Kifo cha mtoto wao aliyepatikana kwenye shimo la choo kwenye shule hiyo ya msingi ya Mau Summit. Familia hii sasa ikilaumu usimamizi wa shule hiyo kwa kutowajibikia maisha ya mwanafunzi huyo wa miaka 8 aliyepatikana kwenye choo hicho baada ya kutoweka kwa takriban wiki moja.
Katika kijiji hiki cha Kazamoyo, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, kaunti ya Nakuru, familia ya Samuel Mwangi na huzuni baada ya mwana wao wa miaka 8 kupatikana amefariki na mwili wake ukiwa kwenye choo cha shule ya msingi ya Mau Summit anakosomea. Kulingana na familia hii, Mwangi alionekana mara ya mwisho Jumapili wiki iliyopita alipokuwa kanisani, ila alitoweka na mwili wake kupatikana siku 7 baadaye.
Mtoto wangu alipotea Sunday alipoenda kanisa, hapo ndio hakurudi, tukamtafuta usiku.
Familia hii inailaumu usimamizi wa shule ya msingi ya Mau Summit kutoziba choo hicho kilichosalia wazi kwa muda.
Ile shimo kwa sababu ilikuwa double na ni choo ilikuwa imetumika. Itakuwa kaburi ya watoto wengi. Jukumu kama wazazi tusibe yale mashimo, kifo cha mtoto hakijepatikana.
Jamii ya Mwangi inataka uchunguzi wa kina kufanyika kubaini iwapo kuna yeyote aliyehusika na kutoweka kwa mwana wao na kisha mwili wake kupatikana umetupwa chooni.
Ningeona shule iko na makosa juu hiyo shimo mahali ilikuwa ni adabu, mahali choo ingine ilikuwa imebomolewa wakatengeneza ingine, wangeziba hiyo shimo. Na tena hapo walikuwa wamepanda miti, watoto walikuwa wamepalilia Friday kwa hiyo shimo tu hapo. Hapo tu karibu, hata haijafika mita 1.
Juhudi zetu za kupata usimamizi wa shule ya Mau Summit kuzungumzia swala hili hazikufaulu, japo kamanda wa polisi Kuresoi Kaskazini Juda Gathenge anasema kuwa wasimamizi wa shule tayari